Wilaya ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji, ndugu katibu wa UVCCM jimbo la Micheweni, ndugu wajumbe wa kamati ya utekelezaji, natambua uwepo wa katibu wa UVCCM wadi ya Micheweni, katibu wa UVCCM tawi la Kiuma Ziwa Ng'ombe, ndugu viongozi mbalimbali wa jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana na ndugu vijana, kwa utii mkubwa na heshima, itifaki imezingatia. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Awali ya yote, nami sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutukutanisha, ambalo ni kwa lengo moja tu la kukifanyia kazi chama chetu cha Mapinduzi. Na tunafahamu ya kwamba tuko katika mwaka wa uchaguzi 2020, na leo tukiwa tuko katika mwezi wa 9, zimebakia siku 39 kuingia kwenye uchaguzi mkuu ambao tutaenda kuchagua madiwani, wawakilishi, wabunge, rais wa Zanzibar na pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Hivyo basi kikao chetu hichi naamini ni kwa nia njema ya chama chetu, ni kwa nia njema ya kupeana mikakati kuelekea kwenye uchaguzi wetu mkuu. Tufahamu ya kwamba bila vijana hakuna kinachoendelea katika taifa hili, na sisi katika chama chetu tunafahamu bila ya vijana imara hatuwezi kufanikisha mipango yetu mahususi ya kukipatia ushindi Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu vijana ambao mmefika hapa, mjifahamu nyinyi ndio wakuwa mstari wa mbele wa kuhakikisha tunaanza kushinda katika wadi zetu, jimbo pamoja na uchaguzi wa taifa. Vipi tutashinda? Mikakati ndo kama hii ambayo inaandaliwa. Ila ndugu vijana wenzangu, naomba niwakumbushe tuna dhima ya kulibeba jukumu hili la uchaguzi sisi kama vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Sisi tunatakiwa tuwe mstari wa mbele kuhakikisha tunafanikisha kuanzia kampeni mpaka siku ya kwenda kupiga kura, siku ya tarehe 28. Sisi hapa kwa leo ni wa jimbo tu la Micheweni. Tunayo mambo ya kuyafanya katika jimbo letu la Micheweni, ikiwepo kuhakikisha kampeni zetu za wagombea udiwani, uwakilishi pamoja na ubunge zinafanikiwa kwa 100%. Nani wa kufanikisha hilo? Ni sisi vijana wa jimbo la Micheweni. CCM oye! Vijana oye! Ndugu vijana wenzangu, sisi tunatakiwa pia kuhakikisha tunafanikisha mgombea wetu wa urais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, tunamwombea kura ili aweze kushinda kwa kura nyingi, ili awe rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Dr. Hussein oye! Sambamba na hilo, pia tuhakikishe tunamwombea kura mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ili tumpe mitano tena aendelee kutuongoza Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Magufuli oye! Ndugu vijana, kama tunavyofahamu sisi huku kwetu mara nyingi tunapoingia katika kipindi hichi cha uchaguzi kuna mambo mengi ambayo hutokezea, hususan kwetu sisi Micheweni. Kuna vitisho mbalimbali ambavyo hutolewa kwetu sisi wana CCM. Kuna mambo mbalimbali ya uvunjifu na ukatishaji tamaa kwa wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi ambayo hufanywa na wapinzani wetu. Nadhani sote ni mashahidi, kuanzia juzi na jana kuna mambo ambayo yanafanywa na wapinzani kwa ajili ya kudhoofisha na kuwatisha wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi. Kuna vipeperushi ambavyo vinatolewa kwa kupewa agizo Tume ya Uchaguzi ihakikishe inawarudisha wagombea ambao wameenguliwa kwa makosa mbalimbali katika uchaguzi huu ambao tunaenda nao. Sambamba na hilo, kuna baadhi ya nyumba za wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambapo usiku wa kuamkia leo zimewekwa X wakiwa na lengo la kuwatisha wanachama hao ili wadhoofike katika kukipigania kwao Chama cha Mapinduzi. Mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii, Nachukua nafasi hii kwanza kulaani kitendo hichi ambacho kimefanywa na hawa ambao hawaipendelei wema Zanzibar yetu. Naamini ni watu ambao wana akili zao timamu, nafahamu ni watu ambao ni mkakati maalum uliowekwa na wapinzani wetu, kwani hii sio mara ya mwanzo. Hata katika chaguzi ambazo zilipita 2015, 2010 na nyinginezo kulikuwa na vitisho kama hivi, na nyinyi ni mashahidi. Hata hapa Shumba mjini zipo nyumba nyingi ambazo ziliwekewa alama ya X. Kweli si kweli? Sasa sisi Umoja wa Vijana tunalaani vitendo hivi ambavyo vimefanywa na watu hawa, na tunaliomba jeshi la polisi lichukue hatua za mara moja kuhakikisha watu hawa wanaingizwa katika sheria na kuhukumiwa kwa mujibu wa sheria. Sisi Umoja wa Vijana kawaida yetu inakuwa hatuna wala hatuanzi kwenda kufanya fujo sehemu yoyote. Sisi Umoja wa Vijana hatuna kawaida ya kumchokoza mtu, lakini sisi Umoja wa Vijana ni wepesi wa kujibu ambapo tutachokozwa. Hivyo basi tunayasema haya tukiambia serikali yetu kupitia jeshi la polisi ifanye uchunguzi wa haraka, na ikitokezea imeshindwa, basi sisi wenyewe tutalifanya, kwani uwezo tunao, nguvu tunao, na sababu ya kufanya hivi tunao. CCM oye! Ila ndugu vijana wenzangu, kwa sasa naomba nichukue nafasi hii ya kueleza kwamba tuendeleeni kutulia, tuendeleeni kutulia tukiangalia serikali kitu gani itafanya kwenye tukio hili ambalo limetokea juzi na jana. Sisi viongozi wenu tumeanza kuchukua hatua, tumeenda kwa jeshi la polisi, na wale ambao wamewekewa nyumba zao X wameenda kushtaki, na kuna utaratibu ambao kuanzia sasa utafuata. Kwa hiyo tuendeleeni kuwa stahamilivu, tuendeleeni kuwa tulivu, na tukiangalia serikali yetu kitu gani itafanya kwa hawa ambao wametufanyia haya. CCM oye!